Watoto wa marehemu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na leo hii tuko na makamu mwenyekiti taifa kwa pamoja na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Natambua pia uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, kiongozi wa kambi ya upinzani. Natambua pia uwepo wa Spika mstaafu mama yetu Mama Makinda, waheshimiwa wabunge wenzangu wote, Wanakorogwe na Watanzania wote kwa ujumla. Niko mbele yenu kufikisha salamu za pole kutoka serikalini, na leo nimekuja na salamu kutoka kwa kiongozi wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatoa pole, salamu za pole kwenu wafiwa, wake za marehemu na watoto, ndugu na jamaa. Lakini pia serikali inatoa pole kwa Mheshimiwa Spika na wabunge wote kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa. Lakini pia salamu za serikali zinatoa pole kwa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho mbunge mwenzetu mpendwa wetu Mheshimiwa Ngonyani amekuwa akikihudumia kwa kipindi chote. Na tutoe pole kwa Watanzania wote kwa ujumla wao kwa kuondokewa na kiongozi wetu ambaye tumekuwa naye katika kipindi chote cha uhai wetu katika shughuli mbalimbali. Ndugu waombolezaji, hatuna maneno mengi ya kusema. Nashukuru sana maelezo yaliyotolewa na shehe wetu mwakilishi wa Mufti. Yeye amezungumza kiimani zaidi na sikusudii kuyarudia. Lakini pia kiongozi wetu wa chama alipokuja hapa ameeleza mchango mkubwa aliotoa marehemu katika kipindi chake akitumikia chama, lakini pia akiwatumikia Watanzania waliomchagua, walikuwa wamemchagua kuwawakilisha kwenye shughuli zake za kibunge. Na naamini waheshimiwa wabunge wenzangu mnajua mchango mkubwa aliotoa Mheshimiwa Ngonyani katika kipindi chote cha miaka 8 akiwa mbunge. Nasi sote kwa ujumla wetu tuungane na familia katika kumwombea ndugu yetu marehemu Mheshimiwa Ngonyani ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema. Mwisho, wake za marehemu na watoto, tunatambua pengo kubwa ambalo sasa limejitokeza katika familia. Tulimtegemea katika mambo mengi na tulikuwa tunaendelea kumtegemea katika mambo mengi, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ameweza kumchukua, na haya ni mapenzi yake yeye Mwenyezi Mungu, na hakufanya makosa. Nasi pia tuko kwenye njia hiyo hiyo. Kwa hiyo poleni sana. Muhimu zaidi katika kipindi hiki ni uvumilivu, utulivu, muendelee kuzungumza lugha moja, ili pia kwa kufanya hilo tutakuwa tunaweza kumfanya marehemu kule aliko aishi kwa amani kama ambavyo viongozi wa dini wametuongoza. Kwa hiyo salamu za serikali hasa zilikuwa kwenye eneo hilo, na sasa kule kwenye mazishi tutawakilishwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye pia atakwenda kutoa salamu kwa Wanakorogwe vijijini kwa niaba ya serikali. Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.